Tulionayo katika Dira ya Dunia.
Jimbo la Tigray kaskazini mwa Ethiopia la kaidi amri ya serikali kuu ya Ethiopia na kuandaa uchaguzi, hatua ambayo huenda ikaendeleza mgogoro wa kisiasa uliopo kwa sasa.
Debretsion Gebremichael ambaye ni naibu gavana wa jimbo la Tigray, na aliwaambia vyombo vya habari kwamba uchaguzi uliofanyika leo katika Tigray ilikuwa ni uchaguzi wa kihistoria.
Jeshi la taifa nchini Kenya sasa litasimamia na kuendesha shughuli za shirika la nyama nchini humo linalokabiliwa na hasara na madai ya usimamizi mbaya.
Pindi tukifika mwaka 2022 na ionekane kwamba IEBC pia imedorora, je, kipi kitamzuia asitangaze kwamba sasa shughuli za IEBC zitapewa jeshi?
Mamlaka ya mawasiliano Uganda yatoa notisi kwa wanaonuia kuchapisha taarifa katika mtandao kuhakikisha wanapata vibali vya kufanya hivyo kabla ya makataa ya Oktoba 5 kukamilika.
Na majaribio ya mwisho ya kimatibabu kwa ajili ya chanjo ya virusi vya korona yasitishwa baada ya aliyekuwa akifanyiwa majaribio hayo kuugua.
Leo hii katika michezo, mwanariadha wa Uganda Jacob Kiplimo ameshinda medali ya dhahabu mbio za mita 5000 Ostrava Golden, Jamhuri ya Czech. Kwa hayo na mengine mengi, ungana nami Isaac Mena katika makala ya michezo na wachezaji wakati ukiwadia.
Lakini kwanza ni habari kuu za dunia. Mimi ni Fatma Abdallah. Majaribio ya mwisho ya chanjo ya virusi vya korona iliyokuwa ikitengenezwa na kampuni ya madawa ya Uingereza ya AstraZeneca kwa ushirikiano na chuo kikuu cha Oxford umesitishwa baada ya mtu mmoja aliyeshiriki majaribio hayo kuugua kutokana na athari za chanjo ya majaribio hiyo. Kampuni ya dawa ya AstraZeneca imeelezea kusitishwa na tukio hilo la mtu aliyepokea chanjo hiyo kuugua. Hata hivyo, amesema hatua ya kusimamishwa majaribio zaidi ya chanjo hiyo kama hatua ya kawaida. Kote duniani, chanjo hiyo iliyobuniwa na kampuni ya madawa ya Uingereza ilikuwa imewekewa matumaini makubwa sana ya kutimiza vigezo vinavyohitajika na kuanza kutumiwa ili kuzuia maambukizi ya virusi vya korona. Hii leo Ugiriki imetangaza siku 4 za hali ya hatari katika kisiwa cha Lesbos ambapo maelfu ya wakimbizi wamekimbilia eneo hilo ili kupata msaada baada ya kuzuka kwa moto wa ghafla katika kambi ya wakimbizi ya Moria usiku wa kuamkia leo. Karibu magari 25 ya wazimamoto pamoja na mamia ya wazimamoto walipambana na moto huo mkubwa, huku maelfu ya wahamiaji, baadhi yao wakiwa na majeraha ya moto, wakihamishwa. Hata hivyo, kufikia sasa bado haijajulikana chanzo cha moto huo, huku baadhi wakisema ni wahamiaji ndio waliosababisha moto huo na wengine wakiwalaumu wenyeji wa eneo hilo kuwa ndio chanzo cha moto huo. Hadi kufikia sasa mamia ya wahamiaji hawana makao, wakati wakuu wa mji huo wakijitahidi kuwatafutia hifadhi mbadala. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Shughuli za upigaji kura zilifanyika katika jimbo la Tigray kaskazini mwa Ethiopia katika hatua inayoonekana kuwa ni kukaidi mamlaka ya serikali kuu inayoongozwa na Waziri Mkuu Abiy Ahmed na kuongeza mkuruzano wa kisiasa nchini humo. Serikali ya Ethiopia iliahirisha uchaguzi huo wa kitaifa na wa majimbo uliotarajiwa kufanyika mwezi Agosti mwaka huu kutokana na mlipuko wa janga la virusi vya korona. Lakini wakuu wa serikali wa jimbo la Tigrinya walipuuzia agizo hilo la serikali kuu na badala yake kuapa kupanga uchaguzi wao ambao ndio umefanyika hii leo. Hata hivyo, waziri mkuu wa nchi hiyo Abiy Ahmed amepuuzilia mbali umuhimu wa kura hizo. Lakini akiongea na BBC, msemaji wa chama cha The Tigray People Liberation Front Bwana Getachew Reda ameelezea kwa nini wamekaidi agizo la serikali na badala yake kuendelea na uchaguzi.
Ours is not a statement of anti-federalism. Ours is a confirmation of federalism.
Kitendo chetu sio ati ni ishara kwamba tunapinga majimbo.
What we are saying is simply because there is a decision in Arat Kilo against election doesn't mean that the regions should follow suit.
Hapana, kweli ni kwamba hatua hii ni ishara kwamba tunaunga mkono serikali ya majimbo.
What we are saying is we have constitutionally enshrined right, a right that we have paid dearly for, and we will not take no for an answer if it comes from central government.
Tunachosema ni kwamba kwa sababu ya uamuzi wa kupiga marufuku uchaguzi haimaanishi kwamba majimbo yote sharti yafuate mkondo huo.
If this was a decision by this would be something to be considered.
Tunachosema ni kwamba tuna haki ya kikatiba, haki ambayo inakuja kirahisi, tumeipata kwa tabu, hatukubali tuzimwe na serikali kuu.
But this is a decision by the central government to impose its will on the people of Ethiopia, and Tigray would have none of it.
Serikali ya Zimbabwe imepiga marufuku shughuli za uchimbaji madini ya mkaa ya mawe ndani ya hifadhi ya kitaifa ya Hwange iliyopo magharibi mwa nchi hiyo. Hatua hiyo inajiri baada ya kampuni mbili za China kupewa leseni za kuchimba mkaa wa mawe ndani ya mbuga ya wanyama ya Zimbabwe ambayo inahifadhi tembo zaidi ya 40,000 pamoja na faru weusi na simba miongoni mwa wanyama wengine. Lakini wahifadhi mazingira waliwasilisha ombi la dharura wakisema kwamba aina yoyote ya uchimbaji ya madini Utakuwa na athari kubwa kwa mazingira, hali ambayo inaweza kuwa sekta ya utalii nchini humo. Leonard Mobali na maelezo zaidi.
Taarifa hizo za kuanza kwa shughuli ya uchimbaji wa makaa ya mawe ndani ya hifadhi ya Hwange iliyopo magharibi mwa Zimbabwe zimeanzia katika mtandao wa Twitter ukisambaza ujumbe uliokuwa na msisitizo ama hashtag iliyosema kuwa Save Hwange National Park, na ndipo wanaharakati wa masuala ya mazingira wakaingilia kati na kulifikisha swala hilo mahakamani. Uchimbaji huo wa makaa ya mawe utaathiri mazingira ya wanyama. Wanyama tayari wameanza kuhangaika kutafuta chakula ndani ya hifadhi ya Hwange kutokana na mfululizo wa ukame mwaka huu. Bunge la Zimbabwe tayari limeidhinisha zuio la shughuli hizo za uchimbaji ndani ya hifadhi ya taifa. Taifa la Zimbabwe kwa muda mrefu uchumi wake umezorota kutokana na vikwazo vya kiuchumi kwa nchi za magharibi kwa kile kilichodaiwa kwamba taifa hilo limekiuka haki za binadamu. Hali hiyo, baadhi ya wataalamu wa uchumi wanasema kuwa imeongeza utegemezi za shughuli za uchimbaji madini ndani ya taifa hilo kutoka kwa makampuni ya Kichina yaliyojiimarisha nchini humo Zimbabwe.
Na mabalozi wa mataifa ya Ulaya hii leo walimiminika nyumbani kwa mshindi wa tuzo la Nobeli nchini Belarus baada ya kudai kwamba walenga shabaha walikuwa wamevunja na kuingia nyumbani kwake ili kumuua. Bi Svetlana Alexievich pia aliwapigia wanahabari simu pamoja na mabalozi hao waende nyumbani kwake kama hatua ya kutibua njama za kumuua. Miongoni mwa wanachama wa baraza la upinzani lililobuniwa ili kushinikiza kujiuzulu kwa rais wa sasa wa Belarus ni Bi Svetlana Alexievich peke yake ndiye amesalia nje, wenzake wote wamekamatwa na serikali. Hii ni BBC.
Taarifa ya habari za dunia imesomwa na Fatma Abdallah. Unasikiliza Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Nchini Uganda matangazo haya yanasikika kupitia Nile FM na huko DRC unaweza kutusikiliza kupitia Redio Muungano. Pia unaweza kusikiliza matangazo yetu kwenye mtandao wetu bbcswahili.com ama kwenye ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili. Hii leo uko nami Roncliffe Odit, mwenzangu ni Linus Mwashigadi.
Kwema.
Nashukuru, hali ya kwako?
Njema kabisa.
Tuchape kazi.
Tuanze. Jimbo la Tigray kaskazini mwa Ethiopia limekaidi amri ya serikali kuu ya Ethiopia na kuandaa uchaguzi hii leo, hatua ambayo huenda ikaendeleza mgogoro wa kisiasa uliopo kwa sasa. Uchaguzi huo ulikuwa umeahirishwa na serikali kuu kufuatia mlipuko wa virusi vya korona, lakini mamlaka huko Tigray waliapa kuendesha uchaguzi huo, wakionya kwamba hali ya wasiwasi huenda ikashuhudiwa iwapo serikali kuu itajaribu kuvuruga uchaguzi huo. Lakini hali iko vipi kwa sasa licha ya Tigray kukaidi amri? Muda mfupi uliopita nimemuuliza swali hilo Ibrahim Aidid wa BBC.
Uchaguzi ulikuwa unaendelea katika jimbo hilo la Tigray iliyoko kaskazini mwa Ethiopia, na baadhi ya viongozi kutoka jimbo hilo la Tigray walizungumza na vyombo vya habari na maripota walioko katika mji mkuu wa jimbo hilo la Mekele. Na mmoja kati ya viongozi ambao alizungumza na wanahabari ni Debretsion Gebremichael ambaye ni naibu gavana wa jimbo la Tigray, na aliwaambia vyombo vya habari kwamba uchaguzi uliofanyika leo katika Tigray ilikuwa ni uchaguzi wa kihistoria. Bado serikali haikuzungumzia, lakini jana katika mahojiano na televisheni inayomilikiwa na serikali ya Ethiopia ETV, Waziri Mkuu Abiy Ali Ahmed alisema kwamba hawataweza kusababisha madhara kwa wenyeji wa jimbo la Tigray kwa kuwapeleka wale wanajeshi wa taifa la Ethiopia kuweza kusimamisha uchaguzi huo. Alisema kwamba serikali inaona ya kwamba uchaguzi huo ni uchaguzi ambao si uchaguzi ambao umethibitishwa na serikali, na wale viongozi wa Tigray na wenyeji wa Tigray wanafaa kushiriki uchaguzi utakaofanyika katika taifa la Ethiopia katika kipindi cha miezi 9 au 10 kutoka sasa.
Je, mgogoro huu wa kisiasa una mwonekano wa kuchukua mwelekeo upi?
Mgogoro huu utazidi. Jimbo hili la Tigray lililoko kaskazini mwa nchi ya Ethiopia, viongozi kutoka jimbo hilo walikuwa hawafikiani na serikali kuu inayoongozwa na Waziri Mkuu Abiy Ahmed Ali tangia alipochukua mamlakani mapema mwaka wa 2018. Sababu kuu inasemekana kwamba hawa Tigray ni watu ambao walikuwa wanatawala katika taifa la Ethiopia tangu mwaka wa 1991 na hawakuzoea kuweza kutawalwa. Kwa hiyo wanaona kwamba Abiy Ahmed Ali hajawapatia nafasi katika serikali kuu ya Ethiopia, na kwamba baadhi ya viongozi ama watu kutoka kwa jimbo hilo wameweza kutimuliwa kutoka mamlakani punde tu baada ya Abiy Ahmed Ali kuchukua nafasi mwaka 2018.
Tutarajie nini haswa kutokana na kwamba Ethiopia imekuwa ikishuhudia misururu ya vurugu katika kipindi cha hivi karibuni?
Serikali kuu ni bayana kwamba itakataa ile matokeo ya uchaguzi ambao umeandaliwa katika jimbo hilo la Tigray, na tutaona jibu ambalo litakalotolewa na Tigray, lakini hili litaweza kuzidisha mgogoro ulioko kati ya Tigray na pia vilevile serikali kuu ya Ethiopia. Iwapo serikali italazimisha wenyeji wa Tigray na pia vilevile viongozi wa Tigray kuweza kuandaa na pia vilevile kuchangia uchaguzi ambao utakaofanyika katika nchi yote, wakati ambapo uchaguzi rasmi utakaofanyika katika kipindi hicho cha miezi 9 au 10 ambayo ilitangazwa na Waziri Mkuu Abiy Ahmed Ali.
Hali ya usalama ikoje kwa hivi sasa?
Hali ya usalama kwa sasa iko dhabiti, ingawa kuna mashambulizi ya hapa na pale ambazo hutokea katika taifa hilo la Ethiopia, na imekuwa ni changamoto kuu kwa serikali hiyo inayoongozwa na Waziri Mkuu Abiy tangia alipochukua mamlakani mwaka wa 2018, na kulikuwa na shinikizo kwamba kwa vile ameweza kutunukiwa lile tuzo la Nobel, kulikuwa na watu ambao walikuwa wanamshinikiza kwamba alete amani itakayodumu katika taifa hilo la Ethiopia.
Ibrahim Aidid wa BBC akiongea na mwenzangu Linus Mwashigari kuhusu uchaguzi wa jimbo la Tigray kaskazini mwa Ethiopia. Tusonge mbele sasa, na kambi kubwa zaidi inayotoa hifadhi kwa wakimbizi nchini Ugiriki imeanza kuhamisha sehemu ya wakimbizi hadi katika kituo kingine kilicho visiwani Lesbos kufuatia moto mkali uliozuka. Kwa sasa wazima moto pamoja na wajitoleaji wengine wanajaribu kuuzima moto huo. Kituo cha habari cha Ugiriki ANA kinaarifu kuwa moto huo ulizuka baada ya kundi la wakimbizi lililokuwa limewekwa karantini kuzua vurugu baada ya kupatikana na virusi vya korona. Omari Mkambara akiwa Dar es Salaam anatupasha mengi kuhusu taarifa hiyo.
Almost all the parts of the camp have fire everywhere.
Karibu sehemu zote za kambi zimewaka moto, na kwa kutumia taa unaweza kuona mahema machache ambayo yamesalia, lakini kambi yote imewaka moto.
And now with the first light, I can see that there is a few tents that make it. They are okay, but the rest of the camp, as I can see from this distance, is burnt out.
Kama unavyoweza kuona kutoka katika umbali huu, ni kuwa kambi yote imechomwa kwa nje.
Huyo ni mmoja kati ya wananchi waliokuwa mashuhuda wa mkasa huo wa moto. Marco Sandroni ni mratibu wa mradi wa shirika la matibabu la MSF katika kisiwa cha Lesbos. Aliambia BBC kuwa kwamba kambi hiyo tayari ilikuwa imejaa watu na kulikuwa na mvutano tangu vizuizi vya COVID-19 vilipoanzishwa na hivyo kusababisha maandamano na mlipuko wa moto.
We know that different fires erupted in the camp and protests were there by refugees in the camp.
Tunajua ya kwamba moto tofauti ulizuka katika kambi hiyo na kulikuwa na maandamano ya wakimbizi katika kambi hiyo.
The time bomb that finally exploded, and in the 5 years that people have been kept, thousands of people in many deplorable conditions inside of the camp.
Maelfu ya watu wapo katika hali mbaya ndani ya kambi. Tunazungumza juu ya watu 13,000 na wiki iliyopita tulipata kesi ya kwanza ya COVID-19 ikifuatiwa na karantini kamili ya kambi.
We are talking about 13,000 people. And last week with the first positive COVID cases, followed by a protest along the last weekly basis.
Mivutano katika kambi hiyo iliongezeka. Watu 27 walinaswa ndani ya maandamano hayo ya wiki iliyopita na yalikuwa ya kila siku.
Hata hivyo, Marco Sandroni anasema hali ya hewa ilichangia moto kusambaa kwa haraka zaidi katika eneo hilo na kuwafanya wakimbizi wakimbie kwenye kambi hiyo na kwenda mitaani.
These fires with a very windy weather conditions created then the final disaster of the completely camp burned out, and today 13,000 people, children, women in the streets of Lesbos.
Moto huu pamoja na hali ya hewa yenye upepo mwingi uliofanya kuwa janga na kuunguza kambi yote, na leo watu 13,000, watoto, wanawake, wako katika mitaa ya Lesbos.
Mkasa huu wa moto umewaacha zaidi ya wahamiaji 12,000 wakihitaji makazi ya dharura kwenye visiwa vya Lesbos. Katika tukio hilo la usiku, wahamiaji wa kambi ya wakimbizi walifurika katika maeneo ya Moria ambapo hapo awali ilifaa kuwahifadhi watu wasiozidi 2,000. Walikimbilia eneo hilo kwa ajili ya usalama baada ya moto kuzuka katika maeneo ya kambi yao na kuteketeza eneo kubwa la kambi hiyo. Pia yalizuka makabiliano kati ya wahamiaji, polisi wa kupambana na ghasia pamoja na zimamoto, na hakukuwa na ripoti za majeruhi katika tukio hilo. Waziri Mkuu wa Ugiriki aliitisha kikao cha dharura leo hii asubuhi kwa ajili ya kujadili tathmini ya tukio hilo pamoja na hatua za kuchukua. Omari Mkambara, Dira ya Dunia, BBC.
Kasorobo Afrika Mashariki, sawa na 12 kasorobo Afrika ya Kati. Taarifa kuu katika Dira ya Dunia.
Debretsion Gebremichael ambaye ni naibu gavana wa jimbo la Tigray, na aliwaambia vyombo vya habari kwamba uchaguzi uliofanyika leo katika Tigray ilikuwa ni uchaguzi wa kihistoria.
Jimbo la Tigray kaskazini mwa Ethiopia la kaidi amri ya serikali kuu ya Ethiopia na kuandaa uchaguzi, hatua ambayo huenda ikaendeleza mgogoro wa kisiasa uliopo kwa sasa. Na mtuhumiwa mauaji ya kimbari ya mwaka 1994 nchini Rwanda, Charles Ndereyehe amekamatwa kutoka nyumbani kwake mjini Amsterdam nchini Uholanzi na kuzuiliwa kwa muda kabla ya kuachiliwa.
Unasikiliza matangazo ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Matangazo haya vilevile yanasikika katika ukurasa wetu wa Facebook wa BBC Swahili. Zuberi Magwe, shukran sana, na Anthony Nkongolo ambao wanategea matangazo haya katika ukurasa wetu wa Facebook, akiwemo pia Elijah Njeru akiwa Nairobi kama kawa. Jeshi la taifa nchini Kenya sasa litasimamia na kuendesha shughuli zote za shirika la nyama nchini humo linalokabiliwa na hasara na madai ya usimamizi mbaya. Waziri wa Kilimo Peter Munya ametoa agizo hilo la kuhamisha usimamizi wa shirika hilo kwa Wizara ya Ulinzi kama alivyoelekezwa na Rais Uhuru Kenyatta. Lakini hii inamaanisha nini kwa uhuru wa mashirika ya umma? Na je, hii ni ishara ya Kenya kujipata chini ya utawala wa kijeshi? Muda mfupi uliopita nimezungumza na mwanasheria Alutalala Mukhwana, na kwanza nimemuuliza yeye binafsi amepokeaje uhamisho huu wa leo.
Mwanzo lanipa wasiwasi sana, kwa sababu sheria zinazohusika na ubinafsishaji wa mashirika ya serikali zinahitaji kwamba utaratibu wa kisheria ufuatwe na bunge liwe ni lenye kuhusishwa, na muhimu sana ile inaitwa public participation, kuhusishwa kwa umma kumekuwa ni lazima. Lakini ambalo laonekana kwa hivi karibuni ni kwamba serikali ya Jubilee inayoongozwa na Mheshimiwa Kenyatta imekuwa ni yenye kukaidi amri za mahakama na hata amri za katiba. Tuchukue mfano wa pale ambapo shughuli na utendaji kazi wa serikali ya kaunti ya Nairobi zilihamishwa kwenda chini ya Nairobi Metropolitan Services na wakateua mwanajeshi akawa ndiye mwenye kusimamia, ingawa ibara ya 176 yaruhusu kwamba serikali ya kaunti yaweza kuwa ni yenye kuipa serikali ya kitaifa baadhi ya shughuli zake. Utaratibu ni kwamba sheria maalum itaundwa, bunge litahusishwa, na wale ambao wataathirika kwa kutokana na mabadiliko hayo wawe ni wenye kuhusishwa. Hilo halikufanyika, na sasa leo hii twasikia kwamba waziri wa viwanda Peter Munya, ulivyosema, ametangaza kwamba kiwanda cha KMC, Kenya Meat Commission, eti kitaenda chini ya wanajeshi. Swali ni ikiwa kila kitengo, kila asasi, kila shirika la kitaifa ambalo litakuwa halifanyi kazi vizuri litakuwa ni lenye kuchukuliwa na kuwekwa chini ya wanajeshi, ni kipi ambacho kitamzuia Rais Kenyatta pindi tukifika mwaka 2022 na ionekane kwamba IEBC pia imedorora? Je, kipi kitamzuia asitangaze kwamba sasa shughuli za IEBC zitapewa jeshi?
Baadhi ya wale wanaohoji hoja hii wanadai kwamba ni kwa sababu inaonekana utendakazi ambao unapewa raia wa kawaida wanashindwa kutekeleza vizuri, na hivyo basi huenda serikali inaona kwamba tunapoiweka asasi hizi katika mikono ya jeshi kazi inatekelezwa vizuri zaidi ipasavyo kuliko wakati ambapo imepewa raia wa kawaida.
Lakini chanzo ni nini kakangu? Mbona mashirika hayafanyi kazi vilivyo? Tulifanya uamuzi kwamba tutakuwa ni nchi yenye kuongozwa na katiba na demokrasia ya vyama vingi. Ikiwa mfumo huu hauna maana sasa, basi na ibadilishi julikana kwamba Kenya ipo chini ya utawala wa kijeshi.
Kwa sababu sasa, sababu moja tu ambayo unaweza sema inafanya jeshi liwe ni lenye kufanya kazi vizuri ni kwa sababu jeshi laogopewa, jeshi lina amri, jeshi latumia mabavu ya kijeshi na sheria za kijeshi. Mashirika yanakuwa ni yenye kuwa hayatumii nguvu za kijeshi.
Raia wa kawaida ambaye anahisi kwamba haya yanayofanyika hayaendi sawa na matarajio yake, ni kitu gani ambacho anaweza kufanya ili kuhakikisha tu kwamba mambo yanatekelezwa kwa njia inayostahili?
Shida ni hii kwamba raia wa Kenya wamekuwa ni wenye kuamini kwamba viongozi hawasutwi. Wananchi wa Kenya na nafikiri Afrika kwa ujumla wako na hii tabia ya kuwa ambalo viongozi wameamua ni jema kwao. Maoni yangu ni kwamba lazima raia wajue kwamba katiba iliyo nchini sasa haitojitekeleza yenyewe. Katiba ni nzuri kulingana na wanaoitekeleza, na wakumbuke kwamba hii katiba ilipingwa na hawa hawa viongozi walio mamlakani sasa. Sasa haiwezi kuwa wataaminika kuwa ni wenye kuitekeleza katiba hii moja kwa moja, lakini iwapo tutawategemea wanasiasa wa upinzani.
Ni wakili Alutalala Mukhwana kama nilivyosema naye hapo awali.
Nam, tukiachana na hayo ni kwamba mtuhumiwa wa mauaji ya kimbari ya mwaka 1994 nchini Rwanda, Charles Ndereyehe amekamatwa kutoka nyumbani kwake mjini Amsterdam nchini Uholanzi na kuzuiliwa kwa muda kabla ya kuachiliwa. Rwanda ilitoa kibali cha kimataifa cha kukamatwa kwa Ndereyehe na alikuwa katika orodha ya watu waliokuwa wakisakwa na polisi wa kimataifa Interpol. Aidha, serikali ya Rwanda haijasema lolote kuhusu tukio hilo, kama anavyoripoti Yves Bucyana akiwa Kigali.
Kulingana na mwenyekiti wa chama chake cha FDU Justin Bahunga, mtuhumiwa huyo Charles Ndereyehe alikamatwa jana usiku nyumbani kwake kabla ya kuachiliwa leo kufuatia kuingilia kati kwa wakili wake. Hakuna taarifa zaidi iliyotolewa na Uholanzi kuhusu kilichosababisha kuachiliwa kwake. Bwana Ndereyehe mwenye umri wa miaka 70 ni mjumbe wa chama cha FDU kinachofanyia kazi uhamishoni. Mnamo mwaka 2010 Rwanda ilitoa kibali cha kumkamata na alikuwa katika orodha ya watu waliokuwa wakisakwa na polisi wa kimataifa Interpol. Ndereyehe anashukiwa kuwa mmoja wa watu waliopanga mauaji ya kimbari ya mwaka 94 na kesi yake ilisikilizwa hapa Rwanda bila yeye kuwepo katika mahakama ya kijadi maarufu Gacaca mwaka 2008. Kulingana na serikali ya Rwanda, wakati wa mauaji ya kimbari alikuwa mtu mwenye ushawishi mkubwa, ambapo alikuwa mkuu wa taasisi ya utafiti wa kilimo iliyopo katika mji wa Huye kusini mwa Rwanda. Wakati huo huo, ofisi ya upelelezi wa uhalifu nchini Rwanda imekamilisha uchunguzi wake dhidi ya Paul Rusesabagina na kuwasilisha faili za uchunguzi wake kwa mwendesha mashtaka hii leo. Kiongozi huyo wa vuguvugu la upinzani la Rwanda anatuhumiwa kufanya makosa ya ugaidi, kuharibu mali kwa kuziteketeza kwa moto, utekaji nyara na mauaji. Mnamo mwezi Julai mwaka 2018, kundi lenye silaha la vuguvugu lake lilidai kuwa ndilo lilihusika na mashambulio katika mkoa wa kusini mwa Rwanda. Amekuwa akiishi uhamishoni, lakini alionyeshwa kwa vyombo vya habari mjini Kigali Jumatatu iliyopita. Familia yake imezishutumu mamlaka za Rwanda kwa kumteka nyara. Na akizungumza kuhusu kukamatwa kwake, Rais wa Rwanda Paul Kagame Jumapili alisema kwamba Paul Rusesabagina hakutekwa, alidanganywa akajileta mwenyewe nchini Rwanda. Mimi ni Yves Bucyana, Dira ya Dunia, BBC Kigali.